Ndugu waandishi wa habari, tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi huko katika mtaa wa Isenga B, kata ya Kiseke, wilaya ya Ilemela, mtu mmoja aitwaye Amani Abedi Manyama, miaka 31, mfanyabiashara na mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam, alikutwa akiwa amejinyonga hadi kufa kwa kutumia waya wa kuanikia nguo kwenye mti wa mwembe nje kidogo ya nyumba ya babu yake aitwaye Belson Machumu Masuni, miaka 67, ambapo alikuwa akiishi. Inasemekana kwamba Amani Abeid alikuwa anasumbuliwa na maradhi mbalimbali yaliyomfanya kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu, na tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka huu aliruhusiwa kutoka hospitalini hapo na baada ya kuwa amepata nafuu. Chanzo cha tukio hilo ni msongo wa mawazo uliotokana na kuugua kwa muda mrefu kwa huyo marehemu. Mwili wake Amani Abeid umehifadhiwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa uchunguzi zaidi. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tunaendelea kutoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza kutafuta njia sahihi ya kutatua matatizo yanayowakabili kuliko kufanya maamuzi yasiyo na busara na ambayo yanazua taharuki katika jamii. Lakini sambamba na hilo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea na misako operation za kukabiliana na matukio ya kihalifu kwa kuyashughulikia matukio mbalimbali ambayo yameripotiwa katika vituo vyetu vya polisi, makosa ya kijinai. Katika eneo la Luchelele ambapo kuna chuo cha Sauti, chuo kikuu cha Sauti, Jeshi la Polisi tumeendelea na misako ya kuwatafuta wahalifu wachache wanaojihusisha na vitendo vya kuwapora wanafunzi wanaosoma chuoni hapo mikoba, simu za mikononi na wakati mwingine pesa. Na katika matukio hayo mawili ambayo mpaka sasa yameripotiwa katika vituo vyetu, baadhi ya wanafunzi wameumizwa. Mmoja ameumia sikio, mwingine ameumia kidole, amekatwa kidole kutokana na matukio hayo. Jeshi la Polisi tumeendelea na operation kubwa tukishirikiana na wananchi, lakini na uongozi wa chuo hicho cha Sauti, ambapo katika operation zinazoendelea uongozi wa chuo wametupatia gari kwa ajili ya kuongeza nguvu katika operation zinazoendelea za kuwakabili vibaka hao. Lakini pia wananchi wa eneo hilo wakiwepo viongozi wa serikali za mitaa kupitia vikundi vyao vya ulinzi shirikishi vinashirikiana na sisi kuwabaini watu wanaoishi maeneo hayo wanaojihusisha na vitendo vya uporaji kwa wanafunzi. Lakini kama haitoshi, Jeshi la Polisi tumeendelea kushirikiana na uongozi wa chuo, uongozi wa wanafunzi ili kuwabaini baadhi ya wanafunzi ambao mienendo yao si mizuri, wanaoungana na wahalifu na kuwapora wanafunzi wenzao. Katika operesheni hiyo mpaka sasa tumeweza kuwakamata watuhumiwa wanne ambao wanaendelea kuhojiwa kuhusiana na matukio hayo.